Na hilo tatizo lilokukumba ni kubwa na ni zito pia, lakini nikutoe wasi, hilo jambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu litafanikiwa. Sasa hapa ngoja kwanza nijiandae ili tuende tukaelekee huko, kanionyeshe huyo mtu aliko, tufanye ibada tuweze kumrudisha, kama itawezekana kumrudisha, kama haitawezekana basi tutamshukuru Mungu, lakini nisikutoe wasi, naamini tutafanikiwa kijana wangu. Heri.
Sawa sawa.
Ngoja basi dakika moja kijana wangu.
Sawa sawa.
Haya haya. Kijana. Haya, tunaweza kuelekea bana.
Sawa sawa.
Ah, twende bana. Kijana wangu. Tusaidiane majukumu haya.
It's Alan Beats.
Karibu sana shehe wangu.
Ah, asante bwana.
Hii ndio nyumba ile ambayo nikwambia yule binti ambaye ni mchumba wangu. Ila hapa nilimwacha mdogo wangu kidogo aje amwangalie yule mgonjwa ambaye nikwambia. Mwantumu, naomba utujie na mkeka mara moja hapo ndani. Ndio alete mkeka shehe. Karibu sana shehe wangu.
Wasiwasi kijana, ndio maisha yetu haya.
Hata tena sana.
Binadamu kusaidiana.
Karibu shehe.
Haya haya.
Vipi huyo mgonjwa aendelee? Eh?
Mgonjwa ndo kama hivyo, hali yake ndo hiyo hiyo.
Kwa bado amelala vile vile?
Ndiyo, yupo tu huko ndani.
Kwa hiyo shehe wangu, hilo swala ni dogo sana, kwa sababu yule mgonjwa kama akapata mshtuko ni swala tu la hospitali, lakini kwa uwezo tuliopo nao sisi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atamsaidia. Kwa hilo swala ni dogo sana, lakini cha kwanza hapa nataka mniletee chetezo na ubani ili niweze kufanya shughuli mara moja, maana unajua tena hali yenyewe imegeuka bana. Unajua tena kipindi cha kilimo hichi.
Sawa shehe, haina shida. Ngoja bibi akuletee. Mwantumu, mletee shehe tatizo hapo, uweke moto kabisa. Na ule ubani wenye uko pale kwenye hiyo meza hapo. Sawa shehe, sasa kuna mambo inabidi kweli ende haraka haraka, maana hali ya hewa kabisa haisomi. Ya mvua ndio yenyewe inanyesha, sijajua kwenu huko.
Mara kwa mara shehe wangu, kwa sababu kule kwa sababu misitu hivi.
Odi odi odi.
Karibu karibu.
Ah, asante. Ah, vipi jamani?
Asante, karibuni.
Ah, vipi shehe?
Naam.
Mzima? Heri. Ah, vipi brother?
Ndugu yangu.
Ah, vipi?
Yaani ndugu yangu uishogi vituko ulivyochomekea sasa kama una hela.
Si unajua tena.
Siku nyingi ujije kunitembelea bwana. Nashangaa uji kule unakuja huku kwa watu.
Ah, ndugu yangu. Mtihani sana ndugu yangu.
Ni kwema lakini.
Ah, leo sio kwema. Bwana mke wangu jana alienda kule mtoni kule. Kule bwawa la shetani. Ah, sikia amekutana na wewe binti ambaye ulikuwa ni mchumba wako bwana.
Ndio.
Sasa tukasema tusikae. Tuje kufanyaje? Tuje kukuelezea ndugu yangu.
Ndio, kwa hiyo maelezo ulionipa yanaweza kuwa ni sahihi sana kwa sababu mimi mwenyewe jana huyo mtu bwana amenitokea na akanipa maelezo ya kuwa nimtafute Sheikh Abdalla. Ndio kama hapa mnavyoona nimefika kutoka huko Magoroto kumfuata Sheikh Abdalla. Ndio kama mnavyomuona. Kwa hapa ndo tupo kwenye hizo harakati za kutaka kusoma hiyo dua na kuweza kumrudisha, kwa sababu inavyosemekana amepotea kwa nguvu za giza.
Nashukuru kwa taarifa, kwa sababu taarifa hiyo ni muhimu sana na imenipa mwanga wa kujua kazi yangu naanzaje kuifanya. Nashukuru sana na msichoke, kwa sababu sisi ni binadamu, tunaweza kusaidiana. Kwa karibuni sana vijana, karibuni sana, karibu.
Ah, sawa wewe nasikia jamani, acheni twende. Maana ngoja kidogo kumtembea.
Sawa, karibu Shem.
Haya.
Karibu.
Haya jamani.
Haya, asante.
Karibu Shem.
Haya.
Pole bwana na matatizo.
Haya, asante.
Maana hayo ni matatizo hayo. Wewe Mwantumu uleti tu huo moto.
Nakuja.
Binadamu we, binadamu, binadamu.
Kwa mwanangu, yani mpaka dakika hii mtaalamu kashata mapicha picha.
Sasa unafikiria ile panga mwanangu utaipataje?
Ndio hivyo mwanangu, ndio maana kwambia kashata mapicha picha tu.
Ah, vipi mwanangu?
Kama kawa mwanangu vipi? Nakuaje?
Eshi.
Makaa.
Karibu mwanangu, sema kinyonge kweli yani.
Karibu mwanangu.
Kwani mwanangu vipi na madai pia?
Mwanangu tawaza mwanangu ile panga mwanangu. Si unajua mtaalamu kasema ile panga turudishe kule kule.
Ndio.
Sasa jua hapo tufanyaje?
Yaani kiufupi mpaka dakika hii kwa fezea kwa sababu panga kulipata tumeenda mpaka pale hatujalikuta.
Mwanangu isha kuwa jao. Yaani hapa cha kuhofia ni yule manzi basi. Sija kaja mwanangu akajiletea au hapa.
Oh, hiyo mwanangu noma mwanangu. Noma sana. Yaani hilo ambalo ndo linaumiza sisi kichwa.
Sasa tunafanyaje?
Yaani mpaka dakika hii mwanangu, hiyo mwanangu so yani kushisha.
Sasa vipi mwanangu nikimbia? Onye vipi mama nikimbia? Oya. Sasa jamaa vipi hapo? Kuna shida gani? Kwani imekuwa kwaje hapa? Oya ndugu zangu vipi kwani huko jamani? Mbona mimi sielewi?
Purchase your track today.
Bismillahirrahmanirrahim.
It's Alan Beats.
Binti ndo nani?
Naitwa Salma bin Said.
Salma! Salma bin Said! Salma bin Said! Allahu Akbar. Salma bin Said!
Purchase your track today.
Bismillah. Salma.
Purchase your track today.
Mama! Kimbia.
Purchase your track today.
Salma! Allahumma Salma. Salma. Uheri. Kabisa. Namfahamu huyo binti. Ndiyo. Huyu ni nani yako?
Shekhe, nadhani kazi nimemaliza.
Ah, shehe.
Hapo shekhe, inatakiwa umpatie maji ili aoge, changanya na ubani katika yale maji ili afya yake iweze kutengemaa kama katika hali ya kawaida.
Ndio.
Ushanifahamu shehe wangu?
Sawa sawa shehe.
Haya, fanya hivyo ndugu yangu ili kazi haina neno.
Asante sana shehe, asante sana. Nashukuru shehe.
Acha.
Umesikia? Chukua maji mwekee huyu. Nenda naye ndani. Sasa shehe, ningeomba sasa nikutoe, maana si unaona kama hali ya hewa haiko sawa.
Ni kweli shehe, shehe wangu.
Ndio.
Kazi tushaimaliza, tunashukuru Mungu.
Asante. Asante sana, maana ulikuwa unadai kwamba tuwahi kuondoka mapema.
Tumshukuru Allah. Ni kweli. Haina neno shehe.
Sawa shehe, asante sana.
Ah, usina pressure kijana wangu, tunaomba kusaidiana.
Nashukuru. Ndio, ndio.
Ya Rabbi, ya Rabbi.
Purchase your track today.
Haya basi.
Sawa sawa shehe. Ndio. Kabisa.
Purchase your track today.